Dakta kabisa. Hamjambo na karibu watazamaji wetu wa kituo cha Kenyan Media. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa la Kenya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tena tumeweza kukutana hewani. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, mambo yameweza kuchemka sasa hivi. Mswada umeweza kuwasilishwa wa kumuimpeach ama kumtoa mamlakani William Samoei Arap Ruto. Kuna mjamaa ambaye anaitwa kwamba ni Ekuru Aukot ameweza kuwasilisha mswada wa kumuimpeach William Samoei Arap Ruto mamlakani pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kusababisha Bwana Ekuru Aukot kuweza kudraft hili kwamba William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani? Na je, Bwana Ekuru Aukot mswada huu wake utaweza kuleta matunda William Samoei Ruto aweze kutolewa mamlakani? Na je, ni vigezo gani ambavyo hufuatwa kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani anakuwa impeached? Hilo ndio nataka niweze kukuelezea kwa kina, manake niko hapa kuweza kukurahisishia maneno. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama wewe ni mgeni uweze kujiunga na familia ya Kenyan Media kwa kuweza kupiga subscription. Ukishapiga subscription alafu bonyeze kengele, bila shaka utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu na ni ombi langu uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Niruhusu kabla hatujaweza kusonga mbele niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye anaitwa kwamba ni Faith Kerubo kutoka maeneo ya Marekani kwa chai yake ambayo ameweza kutununulia kuja hapa studioni na kuweza kuhakikisha vile vile anachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media. Usije ukadhani mtazamaji wangu kwamba ni chai tu huwa tunachukua, hapana. Saa zingine ukiwa unatuma hela huwa tunaziweka, tunadunduiza kuweza kununua bidhaa fulani ambazo zinahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba kituo hichi kinasonga mbele. Tafadhali tusonge mbele kabisa. Ekuru Aukot proposes recalling Ruto's Kenya Kwanza administration. Wachana na William Samoei Ruto kutolewa mamlakani. Ekuru Aukot anataka utawala mzima wa Kenya Kwanza uweze kwenda nyumbani. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kumsukuma ama ni sababu gani ambazo zimeweza kumsukuma aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha urais wakati mmoja Ekuru Aukot kusema kwamba sasa ni wakati ambao umeweza kufika Kenya Kwanza wapelepee kuelekea nyumbani? Former 2017 presidential aspirant Ekuru Aukot on Wednesday proposed recalling the entire Kenya Kwanza administration led by President William Samoei Ruto, arguing that it posed a heavy burden on Kenyans. Hapo nadhani kwamba tushapata taswira kamili kitu ambacho kimeweza kumfanya Ekuru Aukot kusema kwamba ni wakati ambapo sasa William Samoei Ruto na utawala wake wakuwe impeached. Ekuru Aukot tunajua kwamba kipindi kimoja aliweza kuwania kiti cha urais na anajua jinsi ambavyo rais ambaye yuko mamlakani anaweza akatumwa nyumbani. Amesema kwamba kutokana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuwanyanyasa Wakenya, kutokana na ule mzigo ambao ameweza kuweka kwa Wakenya, hivyo basi ameweza kupropose kwamba Bwana William Samoei Ruto na utawala wake waelekee nyumbani. Je, ni mzigo gani ambao William Samoei Ruto ameweza kuweka mikononi mwa Wakenya? Mizigo kama vile unga kukua bei ghali, kama vile kazi kutopatikana, kama vile mzigo, kama vile hataki kuwaundia Wakenya mabarabara. Kwa siku ya leo niliweza kuona Gatundu North constituency wakiandamana wakisema kwamba mabarabara ni mabovu. Vile vile mzigo kama gani? Mzigo kama huu ambao wazazi kuanzia Januari karo itaongezeka. Na nielewa. So huu ndio mzigo ambao umeweza kumsukuma Bwana Ekuru Aukot kusema kwamba ni wakati ambapo sasa umeweza kufika wa William Samoei Ruto, mawaziri wake pamoja na wabunge waelekee nyumbani. According to Aukot, the law empowers Kenyans to demand Ruto and his administration be dissolved to allow the country to hold fresh elections. Bwana Aukot anatueleza kwamba Wakenya kupitia kwa katiba wameweza kupewa mamlaka ya kuhitaji na kutaka utawala ambao uko mamlakani uweze kukua dissolved, uweze kutupiliwa mbali, na badala yake tuweze kuandaa uchaguzi upya, uchaguzi ambao tutaweza kumchagua rais wa taifa, tuweze kuchagua magavana, tuweze kuchagua ma MCA pamoja na maseneta na wabunge, kwa sababu anasema kwamba wabunge ambao wako mamlakani pamoja, yani utawala ambao uko mamlakani in short, umeweza kumnyanyasa Mkenya wa kawaida, hawataki kumsikiliza Mkenya wa kawaida. Bwana Ekuru Aukot akaweza kuchapisha hivi: invoking on sovereign power and authority prescribed in Article 1 of the Constitution of Kenya, we should be able to end our contract of employment with this Kenya Kwanza administration immediately, he stated. Article 1 of the Constitution states that all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the Constitution. The people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representative, the article adds. Unajua, Bwana Ekuru Aukot anatufunza kuhusiana na katiba kwamba Wakenya wanaweza wakataka utawala ambao uko mamlakani uweze kutupiliwa mbali, na anatuambia kwamba katiba ya sasa hivi imeweza kumpea Mkenya mamlaka kwamba anaweza akamfuta kazi mtu yeyote yule ambaye aliweza kupigia kura, either through direct or indirect. Tunajua kwamba direct ni wananchi kuweza kuandamana kutaka kwamba utawala ambao uko mamlakani uweze kukua dissolved. Indirect ama indirectly ni pale ambapo unakuta kwamba mwananchi anamlazimisha mbunge wake kuweza kumuimpeach rais ambaye yuko mamlakani, ama mwananchi ameweza kumpigia kura MP na MP anaweza kumuimpeach Rais William Samoei Ruto. Je, hilo litawezekana kweli? Sikiliza hapo hivyo uweze kujua. Aukot felt that since elected representative under Kenya Kwanza have failed the electorate, Kenyans should take it upon themselves to exercise their sovereign power. Since election is a contract between the electorate and elected leaders or government, why can't the electorate end the contract as the employer? Aukot posed in a statement. According to the Kenyan constitution, the sovereign power of the people is exercised at the national and the county levels. President William Samoei Ruto's government has been criticized for the rising cost of living, which has been price of commodities increase sharply. Unajua mtazamaji wangu, hapa hivi Ekuru Aukot anatuambia kwamba rais anaweza akatolewa mamlakani indirect, kwa sababu wananchi wanaweza wakaandamana directly lakini wakose kumuondoa. Lakini sasa rais ambaye yuko mamlakani anaweza akatolewa indirect, yani kupitia kwa wabunge. Lakini sasa kutokana na kwamba Kenya Kwanza ndio wabunge wengi kule bungeni, hawawezi wakapiga kura ya kumtoa William Samoei Ruto mamlakani. Mwananchi anasema kwamba mwananchi anaweza akamcall back, akamrecall back mbunge wake. Mwananchi anaweza akamrecall back, yani anaweza akamvuta mbunge wake na kuweza kumtaka aweze kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani kivipi? Mwananchi anaweza akatishia mbunge wake kwamba hata wewe tunaweza tukakutoa mamlakani. Hivyo basi wasilisha maoni yetu kule bungeni, mumtoe William Samoei Ruto mamlakani, jinsi ambavyo anatuambia hapa. Na tumeweza kuelezewa kwamba serikali ambayo iko mamlakani imekuwa ikipokea vitisho vingi kutoka kwa wananchi kutokana na kwamba wameongeza taxes za VAT, vile vile wameongeza kitu ambacho kinaitwa mafuta. Na unaelewa kwamba kipindi ambapo wameongeza mafuta, mtazamaji wangu, mafuta haya yanasababisha bei ya vyakula vile vile kuweza kupanda hapa nchini. Additionally, Kenyans have complained of increased taxation with new taxes introduced through the Financial Act. Na nielewe mtazamaji wangu hapa hivi, hichi ndicho kitu ambacho kimeweza kumsukuma Bwana Ekuru Aukot kuweza kuwawakilisha Wakenya, akitaka kwamba rais na utawala wake waweze kwenda nyumbani ili Kenya iweze kuandaa uchaguzi upya, kwa sababu hamna kitu ambacho wameweza kutekeleza tangia walipoweza kuingia mamlakani. Taxes zimepanda. Haya, tukuje kitu ambacho kinaitwa vyakula, bei yake vimeweza kupanda, mabarabara ni mabovu, pamoja na hata huduma za hospitali kupatikana ni ngumu, walimu wanafutwa kazi. Mfano, kuna walimu ambao walikuwa wametumwa, wamepigwa, wamepewa uhamisho kuelekea upande wa Turkana, wakagoma kuelekea kule upande wa Turkana, Garissa, Mandera na Lamu, wakagoma kuelekea kule kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba kuna insecurity. Kipindi ambapo waliweza kusema kwamba kuna insecurity, wakafutwa kazi. So taifa hili limeweza kufeli. Limefeli kivipi? Limekataa kuchukua security upande wa Mandera, upande wa Garissa pamoja na viunga vyake, kuweza kuhakikisha kwamba hata walimu wanaelekea kule wakiwa na imani kwamba wanalindwa. Lakini je, rais ambaye yuko mamlakani anaweza kung'olewa kivipi? Tusemezane tu kweli hapa hivi, tuweke mirengo kando. Tusemezane tu kivipi, ama tusemezane kiukweli, rais ambaye yuko mamlakani anaweza kaondolewa mamlakani kwa njia ipi? Moja, it's through impeachment. Impeachment kivipi? If two-thirds of all MPs in the parliament votes yes to impeach the president, the president can be impeached. And if the two-thirds of all the senators in the Senate votes yes to impeach the president, the president can be impeached. So there is no any way rais ambaye yuko mamlakani anaweza kuwa impeached bila ya kupitia kwa bunge, na bila bunge kuweza kupiga kura na tuweze kupata theluthi tatu ya wabunge ambao wako kule bungeni, ambao wanasema kwamba ndio, hatuna imani na huyu rais, wacha atoke mamlakani. Pili, rais ambaye yuko mamlakani anaweza akaondolewa mamlakani iwapo amekaa mgonjwa, hawezi akafikiria vizuri kuchapa kazi. Kwa hivyo anaweza akapigiwa kura ya kumuimpeach ili deputy wake aweze kushikilia mamlaka mpaka kipindi ambapo tutaweza kuingia kwa kupiga kura. Lakini jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kuweza kumuimpeach. Kwa sababu gani? Wabunge ambao wako kule bungeni ambao ni wengi, I think ni almost 178, ni kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Na William Samoei Ruto ni mtu ambaye ana act fast. Iwapo atasikia kuna motion ambayo imeweza kuwasilishwa kule bungeni tu kwamba atakuwa impeached, kitu cha kwanza akisikia wabunge wake watapiga kura ndio waweze kumuondoa mamlakani, atawapea pesa. Na kipindi ambapo atawapea pesa, atakuwa amesitisha ule mchakato wa kumuimpeach. So hii document ambayo Bwana Ekuru Aukot ameweza kuitoa na itilia shaka, akiwa anasema kwamba William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani. Of course, hata mimi nataka aweze kuondolewa mamlakani kwa sababu ameweza kuwafeli wa Kenya. Sasa hivi mzazi anaenda kugharamika kulipa karo nyingi kuanzia Januari. Wacha tu ifike Januari, utaona jinsi ambavyo wazazi watakuwa nalia. Karo imeongezeka, bei ya vyakula imeongezeka, rent sasa hivi iko juu, pay as you earn unatolewa, housing levy unatolewa, unakuta kwamba unaenda nyumbani bila hela yoyote. Mafuta yameongeza bei, sasa hivi hata wengine wanatembea kwa mguu kuelekea kazini. Anyway, mtazamaji wangu, kufikiria kwangu mimi naona kwamba hii motion Mimi nimekuambia kwamba mimi ni yule miongoni mwa wale ambao wanasema kwamba William Samoei Ruto na utawala wake watoke mamlakani kwa sababu wameweza kuwafeli wa Kenya. Lakini kulingana na hii motion, jinsi ambavyo wamesema kwamba anataka kuifikisha bungeni alafu iweze kujadiliwa, tunaelewa kwamba kule bungeni William Samoei Ruto anamiliki wabunge wengi, itakuwa ni vigumu kumuimpeach. Lakini je, kulingana nawe unafikiria itakuwa ni virahisi kumuimpeach William Samoei Ruto kutoka mamlakani? Na kama unaona kwamba itakuwa ni virahisi, watamuimpeach kivipi? Kwa sababu unaona wabunge wengi, maseneta wengi ni wake, na tunaelewa kwamba lazima kura zianzie upande wa parliament, national parliament, ambapo wabunge wa Kenya Kwanza ni wengi, alafu waelekee senate ambapo maseneta wa Kenya Kwanza ni wengi. Unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha Bwana William Samoei Ruto aondolewe mamlakani? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.